Kwenye ndoa naharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho maskini nateketeza kwa damu ya Yesu, pepo la mauti na kuamuru achia kwa jina la Yesu. Roho ya mafarakano na magomvi naiteketeza kwa moto kwa jina la Yesu. Simama na kanisa lako, simama na watoto wako na watutazama kwenye mtandao. Baba, ukawaguse mahitaji yao Bwana, weka mbele yako. Naomba Kristo jiwe kwa moto, ukajibu Bwana, ukaponye ndoa zao, ukaponye afya zao, ukaponye uchumi wao kwa jina la Yesu. Wainue Bwana, wape kuona ukuu wako na upendo wako kwa jina la Yesu. Ndio, sema haja ya moyo wako, haja ya moyo wako nieleze, weka mbele za Bwana, weka mbele za Yesu, weka hitaji lako kwa Bwana. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Baba, asante kwa kujibu kwa moto, asante kwa watoto wako, asante kwa kanisa lako, kanisa la hapa na wote walioko nchi mbalimbali, Tanzania na nje ya Tanzania. Baba, nakushukuru kusikia maombi yao. Nakushukuru Bwana, maana liko jambo jipya unaenda kufanya. Jina lako litukuzwe na kubarikiwa. Pokea heshima na utukufu. Pe Bwana makofi na vigelegele. Shangilia Yesu, shangilia Bwana. Unaweza kukaa. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Pe tena Yesu makofi na vigelegele. Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Barikiwe. Japo muda umeenda sana, naomba mtusamehe, na umeme nao ulikuwa umetusumbua sumbua, lakini namshukuru Mungu mambo yameenda vizuri. Bwana abariki. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana asifiwe. Shangilia Yesu tena. Naomba kama uko mgeni kati yetu, naomba usimame. Kama uko mgeni katikati yetu, simama hapo ulipo. Aliye mgeni, naomba usimame. Mungu wiki inayoanza kesho tutakuwa tunamaliza yale maombi ya kitaifa ya siku 40. Kwa hiyo Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tutakuwepo mahali hapa tukiwa tumefunga masaa 12 kwa ajili ya maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunataka kubadilisha mfumo kabisa. Mfumo wa Kipentekosti unataka kubadilika, unakimbia sana kurudi kwenye mfumo wa dini. Niruhusu mimi, ila watafanya wazee wa kanisa na mchungaji. Ibada za Jumatano zimekuwa na mahudhurio hafifu, lakini tuko karibu ya mwisho wa mwaka, tuwe tunajihoji. Juzi wakati tunatoka hapa kwenye mkesha, nilikuwa nauma sana, nilikuwa naumwa jana, ilikuwa tunafika pale Baruti, nilijisikia kupona muda ule ule. Tulikuta ajali. Toka maisha yangu nakuwa mpaka nafika leo sijawahi kushuhudia ajali mbaya namna hii. Jana asubuhi, yaani nilijisikia kupona wakati ule ule, japo